Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Teachings za leo, leo ikiwa ni Teachings Tuesday, nataka kupeleka na rieng maze. Na leo teaching ya leo maze, nataka tucheki story ya Buju Banton. Story ya Buju Banton is an inspiration, yani sana sana sana, na nataka tuirelate na life yenye inaendelea saa hizi. Sasa Buju Banton, yeah? Wacha kwanza niwasomee. Kuna quote yake moja tu, hiyo ni bamba sana. Anasema, "I was buried alive, but I'm still breathing. I don't know what tomorrow may bring, but I got a feeling. I was buried alive, but I'm still breathing. I don't know what tomorrow may bring, but I got a feeling." Sasa kama venye mnajua story ya Buju Banton, Buju Banton is a Jamaican artist, and you know his nickname was given to him by his mom. Eh? He's a Jamaican. Yo jina Banton alipatiwa na mama yake. It refers to someone who is a respected storyteller, especially huko Jamaica. Alafu kulikuwanga na huyu DJ alikuwaga mnoma sana Jamaica, alikuwa anaitwa Burro Banton. Na Buju Banton akigrow up alikuwa na admire sana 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 huyo DJ, alikuwa na admire sana. So hata aki grow up aliend up kuemulate like his vocals delivery. Yani unajua kuna ule mtu mwenye ukigrow up una growigi up ukimcheki. Ukigrow up tu, yani kuna ule tu mse focus yako inakuwaga unasema, "When I grow up I want to be like this person." So for Buju ilikuwa ni huyo DJ Burro Banton, but Buju is a nickname that was given to him by his mother. So alianzaga fiti, akakuwa fiti, but ikafika mahali maze akakuwa arrested, akaenda ndani. Instead alikaa for 10 years, yeah? Alikaa for 10 years ndani. Alikuwa arrested because of drug charges huko United States. Ikakuwa ni story by the way, na akakuwa convicted, akakaa ndani. Who thought Buju would ever be released maze? Ali come through. Nakwambia alikaa 10 years, that's a decade maze. Tuseme for example you're 14 years, you're 18 years, ama hata you're 22 years, alafu unyang'anywe 10 years of your life. Ndio hiyo sasa umechukuliwa yani 10 years of your good life imeenda tu hivyo, alafu sasa ni kuanza fresh. Let me tell you something. Unaona saizi vile COVID imekam, eh? COVID imekam saizi, imetuweka sisi wote ni kaa tuko chini, ni kama tuko buried, tuko chini. Unajua tulikuwa fiti, ukipandaga kitu, ukipandaga mbegu ama mmea, unaifunikanga na soil, alafu in hopes that itatoka ikue fiti. And always remember, the grass is not always greener on the other side, but where you're watering it. So it's about time ujue ni hapo penye uko. Unaona saizi venye COVID imekam, ni kama imefunika dunia mzima. Tulikuwa na so many plans, tumepanga vitu mingi for this year of 2020 mazee. Yani tulikuwa tumejipangia kila kitu. Tulikuwa tunajua tumekafunga, 2020 is my year and everything. Yani umepanga, unajua sana sana Januari ndo unapangaga, unasema acha hii ndalipa school fees, hii ndo ndafanyia hivi, by the time ifike August ndafanyia hivi. You have so many plans. Alafu saizi COVID imekam ikatubury sisi wote, imekam ikatuzika, nikaa tumemwagilia mchanga. Now some of us have to start afresh mazee. Vitu mob sana, plans mob, busy, yani hakuna mkwanja, life imekuwa hard. But nataka kuencourage nikwambie kitu moja. Unacheki ukifunikanga kitu alafu anze kuiwater. So God saizi ametufunika hivi, but he's watering. So you have to believe that after hii ngori yote ya COVID imetoka, hii ngori yote ikitutoka ya COVID, ai, tutakuwa tuko sawa, tutakuwa tuko rieng mazee. Hata hutaamini, utakuwa unasema mazee Saja alikuwa anajua kitu anafanya. And that's why nilianza na ile Bible verse, "For I know the plans I have for you, says the Lord, plans to prosper, plans to give you hope and a future." He knows what he's doing. Najua saizi tuko kwa mangori mob, yani tumeingia kwa ngori mob sana in life, yani mazee unasikia ai, hapana mazee, hii COVID. Hata morning sometimes ukikam job unatembea na msee unasikia tu anakuambia, "Hey mazee, hii COVID imetuamulia, yani hii 2020 ni kama imeenda tu hivyo." But one thing I know is that it's the start of a new thing, it's the start of a new generation, it's the start of a new life. Tumefunikwa hivi, lakini it's about time you start watering. Anza kumwagilia, start watering your plants. Usi give up ati useme, ah, hizo plants hata zimeenda hivyo juu ya COVID. Start watering those plants. Anza kuzimwagilia maji, zinyunyizie maji na itakuwa sawa. Hata wewe mwenyewe utaamini by the way. Yani by the time history yote ina end, unaanza fresh, should be like, now I know God got me. That's why God alikuwa anafanya hizo vitu zenye alikuwa anafanya. Na and that's why COVID ilikam Ikafanya venye imefanya, alafu iende. So usiworry, God hajatuachilia. God ako na sisi hii time yote, yani mazee ametushikilia, ako na sisi. Na hiyo story ya Buju ni uni-inspire sana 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 sana. Saizi that guy Buju Banton is out here releasing albums like he never left. Mazee alitoka jail 10 years, eh? Amekuwa through, anachafua mbaya, ashatoa album, yani amehold maconcerts zingine, wase walikam the first concert kwanza alihold venye alitoka mazee, wase walikuwa wamejaa hivyo, wase walikuwa wamemngojea cause he didn't know, but hiyo ndio time alikuwa anakuwa watered, na sasa ndio hiyo sasa mmea imegrow, mbegu ndio hiyo ilikuwa chini, but sasa ika come through, ikagrow, ndio hiyo sasa. So don't give up in life ati uanze kusema, "Oh, COVID imekam kutufanyia nini," or even it's not even about COVID, anything that you're going through in life. Inaweza kuwa ni job imekatika, mkwanja imekatika, maybe relationship yako ama life yako, yani unasikia tu umefika tu ile mwisho, but just know one thing, Saja ana come through, na hiyo ndio time anakuota. Hizo ni challenges tu za life una go through. Na anyway, juu hiyo story lazima niwakembee song ya Buju Banton, Destiny.